Ni kuwa madaktari wameonya kuwa takwimu kutoka Wizara ya Afya kuhusu janga la virusi vya korona hazitoi picha halisi ya hali ilivyo nchini kwa vile viwango vya kupima virusi hivyo viko chini. Madaktari hao chini ya chama cha wahudumu wa matibabu nchini wametoa wito wa kuwepo kwa tahadhari kabla ya kufungua uchumi wa taifa ili kuzuia awamu ya pili ya maambukizi. Haya yanajiri huku miito ikizidi kutolewa ya kufunguliwa kwa awamu kwa shule huku walimu wakitarajiwa kuripoti shuleni kuanzia kesho. Caroline Kamau ana maelezo zaidi.
Swali la iwapo uchumi wa taifa hili unastahili kufunguliwa au la ni swali ambalo huenda linamtatiza kiongozi wa taifa kabla ya siku ya kesho Jumatatu, ambapo walimu wanatarajiwa kurejea shuleni ili kufanya maandalizi kabla ya masomo kurejelewa. Huku taifa ikisubiri mawasiliano kutoka kwa serikali kuhusu tarehe ya kufunguliwa tena kwa shule, chama cha wahudumu wa matibabu nchini kimetoa wito wa kuwepo takwimu mwafaka za kubaini iwapo uchumi unastahili kufunguliwa tena. Wahudumu hao wa matibabu wameonya kuwa viwango vya kupima virusi vya korona nchini viko chini na hivyo kufanya kuwa vigumu kubaini taswira halisi ya hali ya virusi vya korona nchini.
We are continuing to see low levels of testing in the country, and initially we used to have mass testing. Now it has moved to targeted testing of only the symptomatic patients. And this information that you're being given by the Ministry of Health is not enough to provide us with accurate data that you can use to inform the opening of the country. So we like to urge the government to ramp up its testing, to consider screening using the antibody test so that we can have a clear indication where we stand as a country as far as COVID is concerned.
Chama hicho hata hivyo kimeunga mkono kufunguliwa kwa uchumi kwa hatua, huku kikisisitiza haja ya kuimarisha vifaa katika sekta ya afya iwapo visa vya maambukizi vitaongezeka baada ya serikali kulegeza masharti.
On healthcare workers' protection, it has continued to be an issue. As we speak now, we still have healthcare workers who do not have access to quality PPEs in many of our counties. And 7 months down the line and you're still facing this problem is something that leaves a lot to be desired. So we like to
Wakati huo huo, kimetoa wito wa mikakati mwafaka kuwekwa ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi.
Wakati COVID-19 ilipokuja nchini, nchi ilifungwa ili wanadau wote waweze kuweka mikakati ambayo itasaidia kufungua uchumi tena. Mashule pia yalifungwa ili kwa wakati huo watoto wasiambukizane, na shule zenyewe zilihitajika kuweka mikakati ya kurudi shule. Ingekuwa vizuri ya kuwa na tuseme zahanati kidogo ndani ya mashule, kuwe na daktari, kuwe na muuguzi, kuwe na watu ambao wanaangalia afya, hata wale wanaitwa public health, kuangalia afya ya shule. Ni vizuri bodi za mashule ziweke hiyo mikakati, na ndio maana tunasema hata kama ni Oktoba, hata kama ni Januari, hiyo mikakati ndio inafaa kuwa imewekwa.
Na huku madaktari wakitoa wito wa kuwepo kwa tahadhari katika kaunti ya Kilifi, wasimamizi wa shule ya upili ya wasichana ya Ngala Memorial wanajiandaa kuwapokea wanafunzi kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kudhibiti maradhi ya COVID-19. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Elizabeth John amesema kuwa wako katika harakati za kujenga chumba kipya cha kulala ambacho kinatarajiwa kutumiwa na wanafunzi 150 ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hawatangamani kwa karibu.
Phase reopening, I mean, we can have our candidate class first, and maybe after 2 weeks, because I know that once these students are in school, they are safe. So after maybe 2 weeks or a month, then we can have the other class coming in. Maybe after a month or so, then we can have the other. Just gradual opening is better. Yeah.
Aidha, kuna eneo la kuwatenga wanafunzi wanaodhihirisha dalili sawa na zile za virusi vya korona. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.